Hamjambo wanangenzi bora, karibuni darasani. Kipindi hiki tutasoma wakati timilifu. Hapo awali tuliangazia wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao, lakini kipindi hiki tutasoma wakati timilifu ambao ni wakati uliopita muda mfupi. Wakati timilifu huonyesha kitendo ambacho kimekamilika sasa hivi au muda usio mrefu. Wakati timilifu huonyesha kitendo ambacho kimekamilika sasa hivi au muda usio mrefu. Na wakati huu timilifu hutumia kiambishi me katika vitenzi. Jambo la kutilia maanani liko hapa, kutumia kiambishi me katika vitenzi. Wakati timilifu hutumia kiambishi me katika vitenzi, na vitenzi hivyo vitaonyesha kitendo kimekamilika wakati ambao sio mrefu, ni muda mfupi tu au sasa hivi. Tumeelewana hapo? Ningependa tupate mifano ya vitenzi ndiposa tuelewe zaidi kuhusu wakati timilifu ambao unatuonyesha kuwa kitendo kimekamilika muda usio mrefu. Moja, nimepika. Nimepika kuonyesha ni muda usio mrefu. Kitendo hiki cha kupika nimekikamilisha sasa hivi. Sawa sawa? Nimepika. Tumelima. Tumelima. Umemaliza. Umemaliza. Wamewasili. Wamewasili. Ametufurahisha. Ametufurahisha. Mmesafisha. Mmesafisha. Nimefunza. Nimefunza. Tumekariri. Tumekariri. Umejitayarisha. Umejitayarisha. Tumeimba. Tumeimba. Hii ni baadhi tu ya vitenzi. Hivi ni vitenzi tu ambavyo nimekupa kwa mifano. Unaweza taja au niandikie hapo chini mifano ya vitenzi vingine ambavyo viko katika wakati timilifu. Usisahau kutumia me, kwani wakati timilifu hutumia au huchukua kiambishi me katika vitenzi. Kitenzi chetu hapa ni pika, lima, maliza, wasili, furahisha, safisha, funza, kariri, tayarisha, imba. Kwa hivyo tunapachika me mwanzoni mwa kitenzi. Halafu ambazo zinaanza hapa ni nafsi. Nafsi tofauti. Tuna nafsi tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu katika umoja na wingi. Sawa sawa? Katika umoja, mimi, wewe, yeye. Wingi, sisi, nyinyi, wao. Kwa hivyo vinawakilishwa na, kwa mfano, mimi ni, sisi tu, wewe u, wao wa, yeye a, nyinyi m. Mimi ni, sisi tu, wewe u, nyi, sisi tu. Hivyo. Kwa hivyo tumetumia tu viwakilishi nafsi mwanzoni mwa kitenzi kabla tujaweka me kuonyesha wakati timilifu. Haya, sasa tuangazie mifano ya sentensi ndiposa tuelewe zaidi. Moja, gari la mjomba limeharibika. Gari la mjomba limeharibika, kuonyesha ni muda mfupi tu uliopita, ndio wakati timilifu. Limeharibika. Kitenzi hapa ni haribika. Mbili, nimeshiba baada ya kula mlo mtamu. Nimeshiba baada ya kula mlo mtamu. Kitenzi chetu hapa ni shiba, kwa hivyo tunaongeza me. Tatu, mkoba wa babu umepasuka. Mkoba wa babu umepasuka.
Pasuka ni kitenzi. Kwa hivyo tunatia me mwanzoni mwa kitenzi, kisha ambavyo vinaanza kwa sentensi yetu hapa au kitenzi chetu ni kiwakilishi nafsi, kuonyesha wakati au nafsi ya pili. Nne, shamba la baba limelimwa. Shamba la baba limelimwa. Kitenzi chetu hapa ni lima. Lima. Lakini limenyambuliwa katika mnyambuliko wa vitenzi limwa, tendwa, katika kutendwa, kutendwa. Kwa hivyo kitenzi ni lima, lakini ukinyambua inakuwa limwa katika kauli ya kutendwa. Sawa? Tano, wanafunzi wameleta kazi yao ya ziada. Wanafunzi wameleta kazi yao ya ziada. Kwa hivyo kitenzi chetu hapa ni lete. Lete. Sawa? Sita, tumeshukuru kwa kupokelewa vyema. Tumeshukuru kwa kupokelewa vyema. Kitenzi chetu ni shukuru. Nenda nikiwaambia kitenzi ndiposa uelewe mahali tunafaa kuweka kiambishi chetu me kuonyesha wakati timilifu. Nimekuambia tunatia me au kiambishi me mwanzoni mwa kitenzi. Sawa sawa. Kwa hivyo kitenzi chetu hapa ni shukuru, ndiposa tukatia me mwanzoni. Saba, mama ameanika nguo baada ya kuzifua. Mama ameanika nguo baada ya kuzifua. Kitenzi chetu ni anika. Anika. Nane, Mwikali amemsaidia mzee kuvuka barabara. Mwikali amemsaidia mzee kuvuka barabara. Kitenzi chetu ni saidia. Saidia. Tisa, Daktari Lucia amemdunga sindano mgonjwa. Daktari Lucia amemdunga sindano mgonjwa. Kitenzi chetu ni dunga. Dunga. Sawa? 10, nimepata tunzo baada ya kutia bidii. Nimepata tunzo baada ya kutia bidii. Kitenzi chetu ni pata. Vilevile kiambishi me kinatokea mwanzoni mwa kitenzi kuonyesha ni wakati timilifu. Natumai umeelewa jinsi ya kutunga vitenzi na kutunga sentensi katika hali au wakati timilifu ambao huonyesha kitendo ambacho kimekamilika sasa hivi au muda usio mrefu. Vilevile tunaweza sema ni wakati mfupi tu, muda mfupi, sawa sawa, muda uliopita ambao ni mfupi sana. Na jambo la kukumbuka ni kuwa wakati timilifu huchukua kiambishi me, hutumia kiambishi me mwanzoni mwa vitenzi. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na inaelimisha, ningekusihi uweze kusubscribe katika channel yangu. Kama hujasubscribe, tafadhali penda video zangu, tazama, sambazia wengine. Vile vile unaweza niandikia ujumbe mfupi, uniambie jinsi unavyoona video zangu na ni video gani nyingine unaweza taka nizungumzie. Shukrani za dhati kwa ambao wamesubscribe tayari, ambao wanapenda, wanasambaza, wananiandikia ujumbe. Asanteni sana. Nitakomea hapo kwa sasa, ila tu kipindi kijacho nitawaletea wakati mwingine, wakati wa mazoea. Kwa hivyo usiondoke hapa, tuonane wakati ujao. Kwa heri kwa sasa.